Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Mimi siiti ushindi baada ya uamuzi huu, tunawaambia nini wanakafu? Tutumie fursa hii kwanza kuwashukuru wajumbe wote wa mkutano mkuu wa taifa kwa kuhudhuria mkutano, kuchagua baraza kuu ambalo hilo baraza kuu nalo kwa kushirikiana na mwenyekiti na viongozi wengine wameweza kutupa sisi dhamana hii nzito ya kukiendesha chama chetu. Tunawashukuru kwanza wao. Lakini la pili pia tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa uzima tukaweza kuwa mpaka dakika hii tuko hapa. Sasa tuseme tu katika masuala ya uongozi wa kisiasa, moja katika msingi wake ni kuwaunganisha watu wakawa kitu kimoja kufanya kazi zao. Na sisi au mimi kama katibu mkuu kwa niaba ya wenzangu wawili hawa tunawaambia wanakafu na wananchi wote kwa jumla, wakati wa kukwaruzana, wakati wa kusemana, wakati wa kulengana madongo umekwisha. Sasa kama kweli tuna madhumuni ya kujenga chama, basi tujenge chama chetu kwa maslahi ya wanachama wa CUF na maslahi ya taifa kwa jumla. Tumekwaruzana sana, tumesemana sana, tumetukanana sana, tumeumizana sana. Lakini mie kwa niaba ya wenzangu labda niseme nanyosha mkono wa msamaha kwa wenzangu wote ambao wametuumiza kwa namna moja au nyingine. Na wale ambao pia tumewaumiza sisi, basi tunawaomba msamaha ili tuweze kufanya kazi kwa faida ya chama chetu na faida ya taifa kwa jumla.
Labda ukiwa kama katibu mkuu mpya, vipi kuhusu vipaumbele?
Kipaumbele chetu cha kwanza kabisa kabisa ni kuwaunganisha wanakafu, kwa sababu wamegawika gawika, kuwaunganisha wawe kitu kimoja ili tufanye kazi za chama chetu. Lakini la pili ni kuwathibitishia Watanzania kuwa sio kama wanavyoambiwa kuwa CUF imevurugika, CUF ni vipande vipande. Lazima waelewe kuwa CUF ni kitu kimoja na lengo letu ni lile lile, kuhakikisha kuwa wananchi wanakiamini chama chetu kama walivyokuwa wanaendelea kukiamini kwa dhamira ile ile ya kuwapatia furaha na haki sawa kwa wote.
Mheshimiwa Arifa,
Mheshimiwa Katibu Mkuu, umetangaza msamaha kwa wanachama wa CUF ambao wamewaumiza nyinyi, lakini hapo jana mmeweza kufanya maamuzi ya kuwafuta au kuwaondoa kwenye chama baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanaenda kinyume na katiba. Je, hadi hao ambao mliwafukuza jana mmewasamehe kwa statement yako hiyo, au msamaha wako huo unaishia wapi?
Hapo kuna vitu viwili. Kuna suala la hatua iliyochukuliwa na mkutano mkuu ambayo iliko nje ya uwezo wetu sisi kama viongozi wa chama tuliopewa dhamana. Katika ile hatua ya kuwafukuza, hilo sisi hatuna kauli, kwa sababu hayo ndio maamuzi yaliyochukuliwa na mkutano mkuu wa taifa, chombo ambacho ni kikubwa kabisa katika chama chetu. Lakini katika suala la ubinadamu, yale waliotufanyia, matusi waliotutukana, idhilali walizotufanyia, sisi tumewasamehe, na wao kama tumewakwaza kwa namna moja au nyingine, basi watusamehe tu, kwa sababu hiyo ndio siri ya maisha duniani.
Mheshimiwa Katibu Mkuu aliyeondoka sasa Maalim Seif, ambaye kimtazamo mmekuwa hamuendani sawa, inasemekana kwamba yeye ndiyo nguzo ya kuimarika kwa CUF upande wa Zanzibar.
labda tufahamu.
Je, mnadhani kuondoka kwake mmetetereka nyinyi kama chama au mtatumia nguvu gani kuwashawishi wanachama ambao inaonekana walikuwa wanamfuata Maalim kule upande wa Zanzibar kurudi kwenye chama?
Inategemea dhamira ya wanachama katika jambo hili. Wale watu ambao wameingia kwenye chama kwa ajili ya chama na kwa ajili ya kuwatafutia wananchi maendeleo, basi wataendelea kubakia ndani ya chama na hawatoyumba. Wale ambao walikuwa wanadhani labda katibu mkuu ni zaidi ya ubinadamu, wana sifa nyingine zaidi ya binadamu, nitumie fursa hii kuambia kuwa katibu mkuu aliyeondoka Maalim Seif alikuwa binadamu wa kawaida, tena wa kawaida sana. Kwa vile na yeye ana mapungufu yake mengi, lakini hayo ya kwake sisi hayatuhusu. Tuambie tu wanachama na wananchi kwa jumla kuwa sasa tunataka kujenga chama kwa faida ya chama chetu na faida ya wananchi kwa jumla.
Mheshimiwa Arifa, mimi nataka nifahamu, tunafahamu kwamba chama cha wananchi CUF kina maeneo mawili, kina Zanzibar, kuna Zanzibar na kuna Tanzania bara. Tanzania bara tunazungumzia hapa Buguruni, lakini tukizungumzia Zanzibar tunazungumzia kule Mtendeni. Umechaguliwa kuwa katibu mkuu sasa wa chama cha wananchi CUF. Tutegemee nini kule upande wa Zanzibar? Kwa sababu tunajua kwamba sasa hivi tunaona nguvu kubwa iko hapa CUF upande wa Buguruni. Tunataka tujue upande wa Zanzibar.
Suala la unaolizungumza ni suala la kisheria. Ofisi ya makao makuu ya chama iliyoko Buguruni iko pale kwa sababu ya katiba na kwa sababu ya maamuzi ya chama, sio kwa sababu ya maamuzi ya mtu. Ile sio ofisi ya Maalim Seif, ile ni ofisi ya chama, ya makao makuu ya chama cha wananchi CUF.
Inawezekana isiwe jioni hii kuingia pale, lakini kesho au kesho kutwa tutaingia na tutafanya kazi pale kama viongozi wa chama bila ya wasiwasi wote.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara, tuendelee na Sakaya.
Tafadhali mheshimiwa.
Karibu sana.
Asante sana. Mimi naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu kwanza taifa waliweza kunichagua kwa kura nyingi jana, nikaweza kuwa mjumbe wa baraza, nafasi ambayo imenipa fursa ya mheshimiwa mwenyekiti kuweza kunipendekeza, na nishukuru baraza kuu ambalo limekaa kikao chake cha kwanza leo kuniteua kuweza kuwa naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF kwa mara ya pili. Mara ya kwanza ni 2014, leo tena nimepewa wadhifa huo kwa mara nyingine kwa miaka 5 tena ijayo kama Mungu atanipa uhai. Na niwaambie Watanzania kwamba nimekuwepo CUF siku zote, hata katika mgogoro sikuyumba, kwa sababu mimi kama Sakaya najitambua, najijua, najiamini na sikuyumba. Sikuyumba kipindi cha mgogoro, bado nawaambia kwamba ni kipindi kingine tena sasa hivi. Ninachoshukuru ni kwamba wanachama hata wa Zanzibar ambao walikuwa wanaonekana kwamba wana migogoro mikubwa kuweza kupata wajumbe wa mkutano mkuu mpaka kufanikisha ule mkutano ambao umekaa siku 4 sio mchezo. Kwa hiyo hata ile hisia iliyokuwepo kwamba Zanzibar bila katibu mkuu hamna CUF sio hisia sahihi. Ni kwamba mwanachama yote ambaye anaingia kwenye CUF, CUF ni taasisi, CUF ni katiba. Kwa hiyo wewe utaondoka wewe kama wewe, lakini mwanachama anabaki yule, CUF inakuwa kwenye mioyo yake. Kwa hiyo sasa hivi ninachoomba Watanzania na wanachama wote wapenzi wa chama cha wananchi CUF, sasa hivi tumepata timu nyingine tena ya kwenda kujenga chama chetu kwa kasi kubwa na kwa umoja sana. Nataka tuwe wamoja. Tuna majukumu mawili makubwa sana. La kwanza tunaenda kwenye, kwanza ni kuimarisha chama katika ngazi zote, lakini la pili ni kwenda kujiandaa kwa serikali za mitaa na pia kwenda kuja kwenye uchaguzi mkuu ujao, manake muda hauko upande wetu. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa nafasi niliyoipata na Mungu niliyoipata leo, na Mungu anipe uhai na uzima na kuendelea kuwajibika kuhakikisha kwamba napigania chama na kupigania maendeleo ya Watanzania na hasa kutetea haki zao, manake slogan ya chama chetu ni haki sawa kwa wote.
Mheshimiwa Sakaya, upinzani umekuwa ukihitaji muungano katika kukabiliana na serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini vyama vya upinzani wenzenu wamekuwa wakiwaona nyinyi kama si wapinzani halisi, kiasi kwamba hata baadhi ya matamko ya viongozi wa vyama vya upinzani wao walikuwa wanadiriki kusema kwamba wanatambua upande wa Maalim Seif kwamba ndio CUF sahihi na ndio wana mabadiliko sahihi. Je, kwa nafasi yako kama naibu katibu mkuu utafanya nini kuimarisha ushirikiano wa chama chako unachokiongoza wewe na vyama vingine ili kurudisha imani kwamba CUF sasa ni chama ambacho bado kipo katika msingi wa kupigania mabadiliko?
Nashukuru sana kwa swali zuri sana. Kwanza, kati ya chama kinachoamini katika umoja ni chama cha wananchi CUF, kwa sababu hata tulioshawishi mpaka tukaunda umoja wa UKAWA ni chama cha wananchi CUF, na mwenyekiti Profesa Lipumba ndiye aliyetoa jina la UKAWA, maana ya katiba ya umoja wa Tanzania, ndiye mwenyekiti Profesa. Tusingekuwa na nia hiyo, tusingeunda huo umoja, na sisi ndio tulikuwa spearhead, tulikuwa mstari wa mbele kuunda huo umoja. Lakini tulisema kuanzia mwanzo tunahitaji umoja wa kwenda kusaidia Tanzania, sio umoja wa chama kimoja kutumia vyama vingine kupanda juu kuwafanya wengine wawe ngazi. Na ndio kitu mtafaruku kwenye swala la UKAWA. Na ndio maana lakini pia tulisimamia misingi, tumeendelea kusimamia mpaka sasa hivi. Kitendo cha mwenyekiti wa chama taifa kusema kwamba hatuwezi kumtoa fisadi ndani ya CCM, tuje tukamnadi kama upinzani, alafu tutembee kifua mbele kwamba eti tunampeperusha bendera ya umoja wa Tanzania, umoja wa UKAWA, wakati tunaye bendera, tunaye fisadi tunayetembea naye. Alikataa hilo. Lakini Mungu bariki, watu hawakumuelewa. Ndio maana hata wakina Mbowe hawakumuelewa. Wakawa wanasema ametusaliti, lakini aliyoyasema yamethibitika. Fisadi ambaye tulimchukua CCM akapeperusha bendera ya UKAWA, leo karudi nyumbani kwao. Kwa hiyo ni ishara wazi kwamba CUF tunahitaji umoja imara wa kuwasaidia Watanzania, wa kujenga demokrasia ya kweli, wa kuleta maendeleo kwa Tanzania, sio kuwajengea watu, sio kuwadanganya watu kwa kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Hatutaki kitu kama hicho. Tunachokisema tukisimamie. Kwa hiyo mimi kama katibu mkuu, naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF, kwa kushirikiana na viongozi wenzangu kuanzia mwenyekiti, katibu mkuu, naibu katibu mkuu wangu na viongozi wengine wote, tutasimama imara kusimamia ukweli na kusimamia umoja, kwamba tuwe na umoja. Ukija UKAWA, ukija umoja wote ambao utasimama katika haki, utatetea vyama vyote vishamiri, lakini Watanzania waone umoja kuwepo kwa, waone faida kuwepo kwa umoja wa vyama vya siasa. Sisi tuko tayari, lakini kwa chama ambacho kutumia umoja ambao unakandamiza wengine kwa ajili ya kufanya kuwa ngazi, CUF tutakuwa tayari kwenye hilo.
Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.